Kuna nini mbona cheka?
Baba wewe acha tu. Tena kwa kidogo mwanangu nife.
Kwa nini?
Sina natoka misheni zangu. Nakutana na kaka yake Mbodze elekea shamba. Akasema hii ndio chance hii. Asi nikajimwaga kwa kina mtoto bana. Nafika pale nikaita Mbodze. Mbodze. Mtoto akiitika mwanangu. Akatoka fresh akasema, ah, kumbe wewe baby. Sema ndio mimi mwingine wewe nani? Sasa haya karibu ndani. Kakaribia paka ndani mwanangu. Sasa mtoto nakwambia akatoka nje na sufuria. Katika harakati za kunitafutia tafutia mankuli pale ataka kunitengezea kula. Sasa nile ametoka mwanangu. Nikaelekea sikia, ah, kaka. Mwanangu nilitoka mbio. Unajua mbio? Mpaka ndio ile hapa ndo nakwambia nashangaa ningeshikwa sijui ningefanyaje.
Mashaka, nilikwambia Mashaka. Achana na mapenzi. Sasa yenyewe hali zetu hizi hatuna mbele wala tuna nyuma.
Ah. Kaka wajisahau. Hatuna mbele, hatuna nyuma kivipi? Ona mbele hapo. Hauna nyuma. Ah, kaka hayo matusi kaka.
Sijamaanisha hivyo kaka.
Au umemaanisha vipi?
Namaanisha tuna pesa. Mbodze tutamweka wapi Mbodze?
Kwanza yule mtoto wamuonaje kwanza? Na hebu niambie yule mtoto wamuonaje? Yule mtoto mkali, ataka muache. Eti kwa sababu maskini. Mimi siwezi muache yule mtoto mwanangu.
Kaka, acha kujisahau kaka, tafuta pesa kwanza.
Ah, pesa zina shida bana, zitakuja tu. Mimi sitafuti pesa, acha mwanzo pambanie ile pesa mimi na yule mtoto. Yaani nahakikisha namweka hapa. Simwachi. Ile elewa kakaangu, siwezi muache yule mtoto.
Sawa, hapo ukija ukifumaniwa na yule kaka yake ndio utajua juu.
Ah, wapi? Mwenyewe ndo nakwambia najiweza kimbio. Ndio maana wahenga wanasemaje wajua? Yaani umekasirika kaka?
Sawa, tajipanga.
Ah, sawa nenda. Wewe jina lako kama langu tu. Mimi mwenzako Mashaka, wewe shida. Eti Mbodze mwache. Afadhali urafiki ufe, lakini siwezi mwacha. Yaani simwachi. Kwani nijione mwisho wangu ama nione mwisho wake, lakini Mbodze siwezi mwacha. Afadhali urafiki ufe. Tu maskini, maskini kitu gani? Watu watapambana, tutachopata hapa ndo watu watakula. Lakini mambo ya kuacha Mbodze haya, siwezi yafanya kabisa. Urafiki, urafiki kitu gani?
Kupa, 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 kupa.
Odi mganga.
Karibuni, karibuni. Ngojeni kwanza, ngojeni. Ngojeni. Msikae ovyo ovyo tu. Karibuni. Karibuni sana vijana, mmerudi. Kaeni chini, kaeni chini. Ongeeni shida zenu sasa.
Tumezunguka sana kutafuta huko, tumeenda kile kilinge cha kwanza kule tumekukosa. Tumeelekezwa na watu kwamba uko huko, lakini twashukuru tumekupata mganga.
Mko na bahati sana kunipata. Yule kijana na shangazi yake si mtu poa. Walinifanyia vitimbi. Kuwa hai ni mpango wa Mungu. Ndio nikahamishwa huko. Mizimu ya Msukule, ya Mkomale ndio ikaniambia nihamie huko.
Oh.
Sasa vijana, naona safari yenu imetimu.
Ndio.
Kwenye ule msitu wa Mwambe. Ona tu hilo jina liko rahisi kulitaja, lakini limebeba vitu vingi sana. Dawa nitakupa, dawa nitakupa. Nyosha miguu, nyosha miguu, nyosha miguu kijana. Rudi hivi kidogo, rudi hivi kidogo. We tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Dawa nitakupa kijana. Nyosha mikono mbele, usiogope, usiogope.
Tulia, tulia, wekwe nguvu. Tulia, wekwe nguvu.
Nakupatia hii dawa, shikilia vizuri hii dawa nakupatia, lakini Naona kauzembe, siwezi kupatia yote. Nini kuwekee?
Mganga kweli ni mzembe sana huyu. Muongezee nguvu.
Hii ndio dawa. Ukipoteza hiyo usirudi kwangu, kwa sababu uendako siku nzuri.
Siwezi poteza hii. Siwezi poteza kwa hili.
Kwaherini, mnaweza enda sasa kwanza safari yenu.
Asante mganga.
Mganga, sitwaenda.
Sawa, kwaherini. Rui, rui. Kwaherini vijana, muwe na safari njema.
Miri, Miri, angalia wale.
Mfalme, nimetimiza amri yako.
Safi sana kijana wangu, kazi nzuri sana. Binti, je, umefikia wapi kuhusu lile swala letu
Swala gani mfalme?
la kuolewa na Hamza?
Mimi nipo pale pale, sipo tayari.
Mfalme, kwani kuna nini?
Mama, huyu ni binti ambaye nataka kumuoa, ndio maana ameletwa hapa.
Na mbona mumlazimisha kuolewa?
Acha wasiwasi, hebu kaa mwana.
Binti, unaonekana mjeuri sana. Askari, mpeleke kwenye kizimba huko.
Naam mfalme. Sawa mfalme.
Lakini mfalme, hicho anachokifanya hakipendezi katika himaya yetu.
Mwanangu, achana Malkia. Yule binti sasa yupo kwenye mikono yetu, hakuna kitakachoharibika.
Nakuaminia mfalme.
Vizuri,
Mfalme wangu, shafikisha tayari ule binti.
kazi nzuri kijana wangu.
Kwa hiyo kuanzia leo kuwa huru kabisa, yaani kubali huu ushindi wako mwanangu. Juzi usiku nilienda kuchukulia ramani kwa wale vijana.
Ah, kweli shangazi? Mbona kuniambia sasa shangazi?
Niamini hiyo kitu ninaumini. Sema jana nililala sana, sikuwahi kuambia kwa sababu nilikuwa nimelala nimechoka. Si kazi rahisi.
Najua shangazi, nakuelewa.
Sasa nataka leo nikuongeze nguvu kijana wangu, yaani nikuongeze
Sawa kabisa shangazi.
yaani ukifika pale vitu mwake mwake, Yaani hakuna atakaye kubughudhi, ni wewe tu. Niamini ya shangazi yako.
Sawa.
Haya, njoo kae. Haya, unaweza kusimama sasa. Kaa hapo. Sasa jiamini unavyotembea, jiamini, hakuna anayekuweza.
Sawa shangazi.
Na safari yako si ni leo?
Ni leo shangazi.
Sasa nakutaka kila la heri. Na uwe na amani kabisa, uwe na amani kwenye safari yako. Niaminie shangazi yako, hii kazi nimeifanya kikamilifu na ushindi utaupata.
Sawa, mimi nakuamini shangazi na nakuahidi nitafanya ushindi nyumbani.
Niahidi.
Sawa shangazi. Acha basi nikuache niende nikapambane shangazi.
Mimi nakuaminia. Wewe nenda, tunakutakia kila la heri.
Sawa shangazi, uwe na siku njema.
Sawa sawa.
Sawa shangazi, natoka.
Sawa. Ujitahidi basi.
Si kitu.
Naam.
Mbona siku mbili tatu hizi mfalme simuelewi?
Kwa nini umuelewi Malkia?
Yaani siku hizo amekuwa msiri na mwanawe.
Usijali Malkia, hakuna kitu kibaya kinachoendelea.
Hapana, lazima kuna kitu.
Kitu gani hicho?
Kwa nini utawala asimpatie mwanawe?
Huwezi jua Malkia, mfalme yuko na mpango gani?
Basi sawa, acha tuone venye kutakuwa.
Sawa.
Sasa Makasi, mimi naona nikuache hapa, nikutakie safari njema, uende ukapambane huko, tuje tupate uno utawala. Unajua Makasi, ukipata utawala mimi pia nimeupata, pata wewe mimi pia nimepata. Sasa mimi nakutakia tu safari njema rafiki yangu, uende salama urudi salama.
Sawa mdogo wangu.
Mimi acha nirudi nyumbani, ukija tutaongea vizuri.
Sawa, mimi nitafanikiwa na naamini njia zetu zitanyooka tuseme.
Sawa, acha wajua tena.
Chiki chiki chi.
Sawa sawa, acha mimi.
Sawa. Sawa bana.
Mungu nisaidie Mungu. Maana huu msitu ni hatari sana. Nisaidie kwa ile Mungu wangu.
Kijana, umefuata nini huko? Kitu ambacho umekipata hakiwezekani. Kwa hiyo basi itabidi upotee haraka sana, la sivyo utapoteza maisha yako haraka.
Kwani sisi ndio walinzi kamili wa huu msitu.
Nisamehe, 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 nisamehe.
Unatafuta nini kijana?
Nisamehe.
Unatafuta nini?
Nisamehe.
Toka!
Ah.
Toka!
Itaweza kweli mimi kwa staili hii? Hapana, hapana.
Na nini Makasi, mbona umekuja bila fulana?
Tulia, tulia Bigi, nikuelezee kwanza.
Umetokea nini?
Mimi naona na jini kule.
Mwana jini?
Kumetokea nini? Mimi naonekana na jini kule. Jini Mpaka nafanya hivi, nakwambia nafanya hivi.
Sasa fulana umepeleka wapi fulana?
Sina fulana.
Hebu jikaze, wewe ni mtoto wa kiume, jikaze, jikaze.
Tajikaza vipi? Tajikaza vipi?
Jikaze, nenda, rudi huko huko, nenda. Utaki utawala wewe?
Na utaka.
Shida. Cheka, fanya hivi. Chukua hii. Vaa. Nenda. Wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Mimi nakutegemea wewe, ukipata utawala ndo ninapata mimi. Sawa?
Sawa.
Nenda basi, nenda uvalie huko huko, nenda. Ah. Rafiki yangu vipi lakini mbona legea legea hivi? Hataweza utawala kweli ule? Ah.
Mashaka. Mashaka, njoo nisaidie.
Hivyo binti, hujakubali amri ya mfalme?
Heri uniue, lakini sipo tayari.
Kwa nini hujakubali?
Sababu simpendi.
Sikiliza binti, siko hapa kwa kupoteza wakati wala muda. Nitakutia kichapo hadi pale utakapokubali kuolewa na mtoto wa mfalme.
Heri uniue, lakini kwa hilo haliwezekani.
Si kitu.
Naam.
Wakumbuka kuna siku nilikwambia kama kuna kitu lazima mfalme yuanificha. Sasa jana pia ulijionea mwenyewe.
Ndio, nilijionea.
Na labda pia kuna mengine makubwa zaidi.
Heshima yako Malkia.
Heshima yenu pia vijana.
Mfalme yupo?
Kwani kuna shida gani?
Malkia, mtoto wangu ametekwa na ninavyosikia yuko kwenye ufalme.
Na itabidi muharakishe kwa sababu jana tayari ashapelekwa kwenye kizimba.
Kizimba tena?
Ndiyo.
Ah.
Na huko kizimbani alikopelekwa ni sehemu mbaya sana. Na kama ni kumuokoa itabidi muharakishe.
Ndio maana mimi nachoka na haya mambo. Ah.